Uvida TV.
Mpenzi mtazamaji, hii ni Uvida TV. Karibu sana katika kipindi chako pendwa cha Sports Mjadala ambacho kina matukio mengi mbalimbali ya kimichezo utapata kuyasikia kupitia kipindi hiki. Mimi ni Mgaya the Giant, mwenzangu ni karibu sana.
Majaliwa Marco.
Lakini kubwa zaidi leo hii ni kuelekea Mzizima Derby, Simba na Azam, Januari mosi pale Estadio de Benjamin Mkapa Stadium. Majaliwa, unapata taswira gani kuelekea Mzizima Derby
Naam. Kuelekea Mzizima Derby bana, taswira tunarudisha nyuma, hiyo ilikuwa ni mwaka 2008 Oktoba 4, kipindi Azam anaenda kukutana na Simba kwa mara ya kwanza, Azam ikiwa imepanda daraja.
katika uwanja wa Uhuru pale
Naam. Azam alitoka kwa ushindi wa bao 2 ambao bao la kwanza lilikuwa katika dakika ya 42.
na Jamali Nyate yule, na bao la pili kafungwa na Shair Rashidi dakika ya mwishoni kabisa kwa mkwaju wa penalty.
Naam. Dakika za mwishoni mkwaju wa penalti huo kawalaza wanyama
Na tunakumbuka refari wa mchezo alikuwa ni Osman Kazi, mzee wa kipenga cha mwisho bana.
Osman Kazi.
Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo wenye kuvutia kweli kweli.
Naam. Mchezo ni kuvutia sana na ikumbuke kwamba Bakhresa alishawahi kuwa mwekezaji pale klabu ya Simba.
Mwekezaji mdhamini pale katika klabu ya Simba.
Anakwenda kukutana sasa na timu yake aliyopandisha daraja ikiwa ni Azam, anaenda kuwapiga kwa mara ya kwanza Simba.
Lakini dabi hiyo ikaendelea kunoga kama hivi. Ilipofika April 29, 2009 wakakutana tena kwa mara ya pili ambapo Simba alimtandika Azam mabao 2-0 kipindi cha kwanza, na mchezo ule ulikatishwa na mvua kali ilinyesha pale katika uwanja wa Uhuru.
Ulikatishwa na mvua nakumbuka kipindi hicho.
Lakini ukarudiwa kesho yake April 30 na Simba kaongeza goli moja bana. Kwa hiyo Azam alipigwa kipigo cha magoli 3-0.
Naam.
Bana Majaliwa, hii ni Mzizima Derby na iliendelea kunoga kama hivyo.
Naam, Mzizima Derby.
Sasa nini mtazamo wako kuelekea sasa katika dabi hii ya Januari mosi?
Ndio. Na mtazamo wangu naona timu zote zitakuwa katika hali ya kutafuta matokeo chanya. Ikumbuke kwamba kila mtu ametoka kushinda kwa mabao 4-1 4-1. Na tukirudisha nyuma historia inatuelekeza kwamba Simba na Azam walishawahi kukutana
Walikutana mara 26 na ikaonekana kwamba Simba wapo kifua mbele, wao ndio vinara zaidi wa kushinda michezo 12, Azam wao wakishinda michezo 7 na michezo 7 ikitoka sare.
26 na sare. Naam.
Na Simba wao walifunga magoli 37 na Azam walifunga magoli 27.
Funga magoli 27.
Na ikumbuka kabisa katika hayo magoli John Raphael Bocco Papali kapteni ambaye sasa ndio yupo Simba Sports Club pale, yeye ndio aliongoza kwa kufunga magoli mengi katika Mzizima Derby kipindi yupo Azam.
Naam.
Sasa leo hii John Bocco kama kawaida yupo Simba, wewe unaizungumziaje?
Naam, tukizungumzia John Bocco pale ametengeneza historia kubwa sana pale Azam, lakini tena anakwenda kukutana akiwa upande wa pili, upande wa Simba. Tunakuangalia, je, ataenda kuwapiga tena Azam au itakuweje?
Lakini labda kwa faida ya mpenzi mtazamaji angependa kufahamu nini kilichonogesha dabi hii kuwa kubwa zaidi.
Naam. Kilichonogesha bwana pale ni vita kwenye usajili kati ya Simba na Azam. Kulikuwa kuna vita baina. Nakumbuka kwa mara ya kwanza Azam waliwachukua wachezaji wawili kutoka klabu ya Simba
2010 ambao alikuwa Ramadhani Chombo Redondo na Jabiri Azizi Stima,
2010. Naam. Stima wakawachukua wote ambao ilifanya mashabiki wa Simba wakapata hasira sana.
na 2011 Simba nao wakaamua kulipiza pale, walimsajili Patrick Mutesa Mafisango.
Naam.
Na 2015 Azam nao wakafanya mapinduzi makubwa kweli kweli, walichukua kipenzi cha wana Simba Ramadhani Singano.
2010 sana. Ramadhani Messi Singano akachukuliwa kutoka Simba na kupelekwa Azam. Kitendo kiliwauzi sana.
Mashabiki wa Simba walikerekwa kweli katika swala lile na walienda hadi TFF kule, lakini ikaonekana kwamba wao Azam ndio wenye haki ya kumchukua nani Ramadhani Singano, kwa sababu katika mkataba ambao waliahidiana pale ni moja kati ya kumpatia nyumba ya kuishi na walikuwa bado hawajampatia.
Naam. Ndio. Ramadhani Messi Singano. Naam. Tukiachana usajili wa Ramadhani Messi Singano, kuna usajili mwingine tena ambao ulifanyika. Naam.
2017 hapo Simba walivunja rekodi, walichukua nyota wanne kutoka Azam akiwemo nahodha John Raphael Bocco bwana, alikuwa John Bocco, Shomari Kapombe, Aishi Manula na Erasto Edward Nyoni.
2017 4. Naam.
Hao walichukuliwa kutoka Azam na kuja Simba, na ndio maana labda hii ndio inapelekea chachu dabi hii kuwa kubwa zaidi.
Ndio. Ndio. Chachu miongoni mwa vita hizo za nani, kila mtu anataka aonyeshe ubabe kifedha, kusajili, kimatokeo uwanjani. Hiyo ndio vita ya Mzizima Derby.
Eh bwana, mpenzi mtazamaji, hii ni Uvida TV, tunakuchambulia Mzizima Derby Januari mosi 2022. Lakini tukiangalia katika mechi ya mwisho Azam na Simba kukutana ilikuwaje?
Naam. Simba mechi ya mwisho bana, walitoshana nguvu ambapo Idi Suleiman Nacho
Idi Suleiman Idi Nado.
Nado na aliweka goli la kwanza na Meddie Kagere akasawazisha ikawa ni 1-1.
Na ilikuwa mechi ya mwisho ile ya kukabidhiwa ubingwa pale Mnyama Simba Sports Club, wana Lunyez bwana alikabidhiwa ubingwa pale katika dimba la Azam Complex Chamazi.
Naam. Chamazi hapo.
Kwa mechi ya mwisho ilikuwa ni bila bila. Sasa wanaenda kukutana tarehe 1 mwezi wa kwanza Mwaka 2022.
Mechi ya mwisho. 21
Unakosaje? Liwalo na liwe, Mzizima Derby.
na liwe
Mimi ni Mgazi the Giant, mwenzangu ni
Majaliwa Marco,
Uvida TV.
Yes, katika sport mjadala leo hii tunaye mgeni wetu anajiita Mbrazili. Bwana, kwanza kabisa tungependa kufahamu kwa nini uliamua kujiita Mbrazili?
Sio kwamba ninajiita Mbrazili, ninaitwa Mbrazili.
bali anaitwa
Unaitwa
Unaposema ninajiita huwa unakosea.
na
sasa, kwa nini unakuita Mbrazili?
Alright,
Kwa faida ya mpenzi mtazamaji.
sawa. Kwa majina yangu ambayo ni halisi ya document ninaitwa Omari Mzia.
Omari Mzia.
Yes, Omari Mzia, ila kutokana na shughuli zangu mbalimbali zikiwemo shughuli za sanaa, maanisha upande wa talent, sanaa, mpira, imepelekea nikaitwa Mbrazili. Nafikiri mnafahamu wa Brazili ni wazuri katika uigizaji, ni wazuri katika soka. Yeah.
Soka ndio.
Sawa. Sasa unapata taswira gani ukisikia neno Mzizima Derby? Unapata taswira gani katika kichwa chako?
Mzizima Derby, napata taswira kwamba zinazungumziwa dabi za timu zote zinazopatikana katika mji wa Dar es Salaam ambao before asili yake ulikuwa ukiitwa Mzizima kabla ya Waarabu kupaita Dar es Salaam, ukimaanisha nyumba ya amani.
Sasa wewe kama shabiki wa Simba unazungumziaje dabi hii?
Dabi kwanza, kuna timu ambazo zinasema kwamba zinafanya dabi na Simba Sports Club, lakini ukiangalia in reality haziko kwenye dabi. Labda hiyo dabi kwa sababu zote zinapatikana Mzizima, lakini tukija kwenye ubora bado kwa mfano hii ya Januari 22,
Januari 1, Januari 1, 2022.
Januari mosi 22, ni dabi ambayo itatukutanisha na watu ambao walau tunaweza kusema ni miongoni mwa timu nzuri Tanzania, lakini bado si bora ya kuizidi Simba.
Kwa mantiki hiyo kusema kwamba bado si bora kuizidi Simba.
Ni kwa sababu Simba ni bora kitaifa, kimataifa. Ni mwaka wa 4 mfululizo ambao tangu mdogo wangu ameanza form 1 mpaka amemaliza form 4 kombe linachukuliwa na Simba tu.
Naam.
Brazil, sawa sawa.
Sawa ndio.
Labda nini hasa unafikiri kinazidi kuifanya dabi hii ya Mzizima, Simba na Azam kuwa kubwa? Nini zaidi labda unahisi wewe kinapelekea?
Of course kinachopelekea hii dabi kuwa kubwa na kuwa hot ni kwa sababu kuna hii timu moja ambayo inapatikana kwenye jangwa lisiloishiwa na maji. Anyway, haina sababu sana ya kuitaja, nafikiri inafahamika.
Naam.
Kwa sasa wanajitahidi, wamejitahidi kwenye upande wa usajili na hata katika performance wamejitahidi. Kwa hiyo timu yoyote kwa sasa inayokutana na Simba huwa inajitahidi iweze kuonekana bora, kwa sababu ukiangalia mwanzoni mwa msimu huu Simba kidogo ilikuwa ikitetereka. Kwa hiyo kwa timu yoyote sasa hivi inajiaminisha kwamba tunaweza
Hata sasa hivi inaweza
Lakini tunakumbuka kwamba mechi ya mwisho ya Azam alimpiga mtu bao 4-1 na Simba naye alimpiga mtu bao 4-1.
kupiga bao 4-1.
Sasa hapa unapata taswira gani wewe?
Kumpiga mtu bao 4-1 kwa huyo Azam bado hakuwezi kusema kwamba eti ana ubora wa kuweza kupambana na Simba na kuweza kujifiti, kuweza kushinda katika hili.
Naam. Lakini tunaangalia mechi za nyuma kwamba wote mlikuwa vizuri na sasa tunategemea hata mtakapokutana hapa kila mtu atakuwa na shauku ya kushinda tena. Vipi Simba yenyewe mnaliongeleje hilo?
Simba malengo yetu labda niambie kwanza ni makubwa, na ndio maana tunahakikisha gemu zilizobaki zote tunashinda kwa ajili ya kuendelea kulinda heshima yetu na kuendelea katika shughuli zetu za kimataifa. Nafikiri mnafahamu sisi ni wa kimataifa.
Naam, mpaka sasa hivi mshaingia hatua ya makundi shirikisho.
Yeah.
Brazil, ni upi sasa mtazamo wako hasa kuelekea Januari mosi 2022 katika Mzizima Derby pale Dar es Salaam Stadio Benjamin Mkapa Stadium?
Naam. Mzizima Derby tuna expect itakuwa ni derby ambayo ina ushindani mkubwa of course, kwa sababu timu zote zimejitahidi katika usajili kwa msimu huu na game itakuwa ni nzuri, tough. Kila mmoja atapambana kuelekea game hii kuhakikisha anapata ushindi.
Kwa hiyo ni dabi ambayo bado tusisemee kwamba nani anaweza akamshinda mwenzake, lakini tunajipa asilimia kubwa ya kushinda kwa sababu sisi tuko bora zaidi.
Sasa kwa timu yako ya Simba, wapi labda unahisi Simba wanawazidi Azam?
Simba tunapowazidi Azam ni katika ubora na uzoefu wa kucheza katika mechi za kimataifa. Tuko bora katika hili kuliko timu yoyote hapa Tanzania ama hata Afrika Mashariki naweza sema.
Brazil tunamweka hapa Prince Dube, Fiston Mayele, Meddie Kagere. Unachagua nani?
Yaani ni sawa sawa na kuniambia hapa uniwekee pilau, hapa uniwekee ugali. Wakati ugali unajua ukiweka maji tu tayari unaenda kuwa diluted, unakuwa ni uji. Kwa hiyo Kagere ataendelea kubaki kuwa bora, atazidi kuwa bora kabisa.
Kwa Kagere atazidi kuwa bora.
Kagere ni bora kuliko hiyo mifano niliyozungumza.
January mosi utakuwepo Stadium Benjamin Mkapa.
Kutokana na majukumu niliyokuwa nayo sina matumaini zaidi ya kuwepo, lakini my willing, nina wish sana niweze kuwepo pale.
Bana kuelekea
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba ninaambia waje uwanjani kwa wingi, wawepo uwanjani kwa wingi, na hata ambao wataangalia mipira nyumbani kwenye television, ninaambia wawe ni wengi kwa sababu Simba inakwenda kushinda.
E bwana, kuelekea Mzizima Derby, umemsikia Brazil ni shabiki wa Simba kwelikweli na amejinadi kwa kujitamba.
naam.
Mimi ni Mgaya the Giant, mwenzangu ni Majaliwa Marco Enda na liwe.
Ni Majaliwa Marko. Wanasema liwalo na liwe. Bana, huyo alikuwa ni mgeni wetu kwa siku ya leo, mchambuzi wa soka Mbrazili. Na tukitoka hapa tunaelekea mtaani kupata mawazo ya mashabiki mawili matatu kuelekea dabi ya Mzizima
E bwana, mambo vipi?
Mambo safi.
Wewe ni shabiki wa mpira au shabiki wa timu?
Ni shabiki wa mpira pia ni shabiki wa timu ya Yanga.
Shabiki wa timu ya Yanga.
Ndiyo.
E bwana, sasa kuelekea Mzizima Derby ambao ni Azam na Simba, wewe nini mtazamo wako hasa?
Pale Yanga sisi kama washabiki wa Yanga tunaenda kumsupport Azam ili Yanga, yani kama tuende sisi Yanga kukaa kileleni, alafu Azam aweze kumshinda Yanga.
Kwa hiyo Simba anakufa.
Ndiyo, Simba nakufa.
Bao ngapi?
Atapigwa nyingi sana. Pale akiwepo Onyango kule mzee lazima apigwe.
Kwa Prince Dube lazima aweke kambani.
Yaani Dube na Yanga pale watatoboa sana.
E bwana, huyu ni shabiki wa Yanga ambaye anasupport Azam. E bwana, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Ahmed Salim Kashamba, mshabiki wa timu ya Simba Sport Club.
Wewe ni shabiki wa timu gani? Wewe shabiki wa Simba.
Yes.
E bwana, tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuna mechi kubwa Simba na Azam. Nini mtazamo wako?
We sema sisi Simba tuna jambo letu, tutakuwa tunakuelewa vizuri.
Kwa Simba mna jambo lenu.
Tuna jambo letu kwamba yani tayari kwa Mkapa ule ni dogo. Juzi siku ile alichezea sijui ni nne sijui wewe mwenyewe sitaki kuongea sana. Kwa hiyo sisi tarehe 1 tuna jambo letu siku ya mwaka mpya. Kwa hiyo sisi hatu kuongea na utopolo, tumesikia wameongea maneno yao shombo shombo zao. Hapana, mtoto mvalisha analala na nini? Na nepi. Sisi hatuongei maneno mengi.
E bwana, huyu ni shabiki wa Simba anajitamba kweli kweli kwamba mtoto halina nini?
Ae, mtoto halali na hela analala na nepi.
E bwana, tumefikia tamati ya Sports Mjadala, lakini usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili usiweze kupitwa na tukio lolote linalokujia hapa kupitia Uvida TV.
TV.
Mimi ni Mgaya the Giant, mwenzangu ni
Majaliwa Marko.
Uvida